Akasema fa amma haqukum alaihinna, ama haki zenu nyinyi juu yao, fala yutina furushakum man takrahuna. Kwanza kabisa hawaruhusiwi wake zenu kuwakalisha au kumkaribisha yoyote mnayemchukia akafunguliwa mlango wako wa nyumba yako. Kama ni sofa akakalia sofa yako, kama ni kapeti akakalia kapeti yako, ili hali mke anajua huyu na mume wangu picha haziendi. Hakika mke anakosea kupita kiasi katika hili. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, zadi qalilun ma arahu muballighi, zadi qalilun ma arahu muballighi, alizadi abki am lituli masafati, atahriquni binnari ya ghayata almuna, aina rajai fika aina mahabbati. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah huwa awwalun huwa akhirun huwa zahirun huwa batinun laysa aluyunu tarahu. Ilahi ilahi ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu ya maulaya labbani, ansaka fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa qaidana wa qudwatana wa uswatana wa ustadhana wa shaykhana wa muallimana Muhammadan Rasulullah الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, wama zilna maa alhuquqi alzawjiyya, ikiwa ni Ijumaa yetu ya pili, bado tunaendelea kuishi na zile haki za msingi za ndoa za mke na mume. Walana taalau ma'iya ayuha almuslimun linara haqa zawji ala zawjatihi. Hivi sasa naomba ndugu Waislamu muwe sambamba na mimi tupate kujua haki za mume juu ya mke wake, zile haki ambazo wake wanatakiwa kuzitimiza juu ya waume zao. Laqad jaa fi alhadithi alladhi dhakarnahu fi aljum'ati almadiyah alladhi rawahu at-Tirmidhi fi jami'ihi biraqam 1163 wa Ibn Majah biraqam 1851. Tukianza na hili, tunaanza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale waliokuwa sambamba na mimi Ijumaa iliyopita, la shaka hadithi hii wataikumbuka tena kwa mara ya pili. Ni hadithi aliyoipitisha al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake kwa nambari 1163 na Ibn Majah kwa nambari 1851 katika Hajjatul Wadaa ndani ya viwanja vya Arafa, hija ya kwanza na ya mwisho kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa wasia alizotoa na khutba iliyo adhimu, khutba ambayo hakuna mwanadamu yoyote ana uwezo wa kuitoa. Zaidi ya laki kadhaa ya masahaba, sauti ya Muhammad ilikuwa ikiwafikia popote walipo bila ya kutumia maiki wala spika. Miongoni mwa wasia alizotoa ni pale alipozungumzia haki za wake na waume, akasema fa amma haqqukum alayhinna, ama haki zenu nyinyi juu yao, fala yutina furushakum man takrahuna. Kwanza kabisa hawaruhusiwi wake zenu kuwakalisha au kumkaribisha yoyote mnayemchukia akafunguliwa mlango wako wa nyumba yako. Kama ni sofa akakalia sofa yako, kama ni kapeti akakalia kapeti yako, ili hali mke anajua huyu na mume wangu picha haziendi. Hakika mke anakosea kupita kiasi katika hili. Mtume anasema wahakikishe na wathibitishe, wasimkalishe katika matandiko yenu yoyote mnayomchukia. Sasa acha kumkaribisha tu mgeni ambaye na mume wake picha haziendi. Wangapi katika wanawake wa zama hizi wanawakaribisha wanamume mpaka katika tandiko kuu ya mume wake katika kumsaliti na kufanya haramu mbalimbali. Wako na nyinyi mnajua na ulimwengu unajua hilo. Mume anatoka safari na mke anamkaribisha bwana wake katika nyumba ya mume wake, hatimaye wanazini katika kitanda cha mume wake. Hii inanikumbusha mama mmoja mcha Mungu katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, alipotoka na kijana wake Aslam, wanatembea usiku wa manane kujulia hali raia, nani analalamika dhidi ya kiongozi yule Umar. Ghafla katika nyumba moja kiza imeshakuwa kinene, usiku umeshakuwa mkubwa, hofu imeshatandaa katika ardhi kutokana na uzito wa usiku. Mwanamama yule anasema, tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu wa araqani idh la khalila ulaibuhu fawallahi laula La rabba ghayruhu lazu'zi'a min hadha as-sariri jawanibuhu lakinna rabbi wal hayaa yakufuni wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu. Mume alisafiri muda mrefu, mke anasema hakika usiku wa leo umezidi kuwa mrefu, hakika kiza kimekuwa ni kinene na kizito, na kinachonisikitisha mimi usiku wa leo ninakosa usingizi kwa sababu yule kipenzi changu anayekuwa pembezoni mwangu hayupo leo, amesafiri, hapati usingizi, mume hayupo. Mazingira yote yanamruhusu awepo mtu wa kumkumbatia, lakini mume hayupo. Anasema naapa kwa utukufu wa Allah, asingekuwa Mola wangu ningeingiza mwanaume mwingine na kitanda hichi kingecheza kupita kiasi, lakini Mola wangu na haya ndivyo vinanizuia nisifanye kitu kama hicho. Na cha mwisho na cha msingi, na muheshimu sana mume wangu, kipando anachopanda yeye hatopanda mwingine. Wanawake wa zama zilizopita, ameshikika, anataka haki zake za msingi, hayuko tayari kutoka nje ya ndoa. Ndipo Umar ibn al-Khattab anarudi kwa Hafsa mtoto wake na mke wa Mtume Muhammad, na anauliza mwanamke anaathirika kiasi gani ikiwa muda gani mume akiwa mbali naye. Ndipo katika ukhalifa wake akasema marufuku kukaa mbali na mke zaidi ya miezi 6. Sasa acha kumkaribisha na kumpa juisi adui wa mume wako. Usije ukashangaa msikiti huu hamna wanawake. Kwa nini natumia taabiri za kike kana kwamba nawasemesha wanawake? Najua mimi nawasemesha wanawake na umma mzima kupitia katika mimbari hii tukufu ya vetenari. Acha hiyo tu, watu wanafanya na lingineo kubwa kama nilivyotangulia kusema. Sasa Bwana Mtume anasema wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahun, na wahakikishe wake zenu hawampi ruhusa yoyote ambaye mnamchukia kuingia katika majumba yenu, vyovyote itakavyokuwa, hata kama yule atakuwa ni kaka yake, hana tena madaraka juu yake, anatakiwa awe upande wa mume wake. Kampe maneno yaliyo mazuri na mpe hadithi ya Mtume na amwambie wewe unajua na shemeji yako ni paka na chui au paka na panya, siwezi kukuruhusu kuingia humu ndani kwa sababu nitakuwa nimekosea hadithi za Mtume Muhammad. Walaqad jaa aidan fi Jami'i Tirmidhi, imekuja tena hadithi nyingine katika Jami'u Tirmidhi kwa nambari 1165 min hadithi Ummi Salama, min hadithi Ummi Salamata, ni hadithi ya Ummu Salama. Anasema nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kueleza uzito wa mwanaume dhidi ya mke wake? Naam, wao wana haki zao za msingi wanatudai, na sisi kuna haki za msingi tunawadai. Tena tukapendelewa na tukaambiwa walirijali alaihinna daraja, na wanaume siku zote mna daraja kuliko wake zenu. Baadhi yetu tunatumia nafasi ile katika kuwakandamiza na kuwanyongesha wake zetu. Angalia utukufu wa mume sasa. Katika hadithi hii Mtume anasema ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke yoyote atakayefariki wakati mume wake anathibitisha ndani ya moyo na nafsi kwamba mke huyu amekufa nikiwa radhi naye, ama hakika amenitumikia na kutimiza haki yangu kama alivyoagizwa, basi kwa ridhaa ya mume wake hakika atakwenda peponi. Walaysa hadha fahasab, bal lamma jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tashku zawjaha faqala sallallahu alayhi wasallam laha undhuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruki. Sio hilo Muislam, Kumbuka mwanamama mmoja alipofunga safari katika zama za Mtume Muhammad, anakwenda kwa kiongozi mkuu, anamlalamikia juu ya tabia mbaya za mume wake. Nini Mtume anamwambia? Japokuwa amekubali na ameamini bwana yule ana matatizo, akamuhusia mke kuwa na subira na mume yule. Kumbuka ya kuwa moto wako ndio yeye na pepo yako ndiyo yeye. Ndugu Waislamu, wa min huquqi zawji ala zawjatihi alla ta'ba wa tarfuda idha da'aha ila alfirash. Miongoni mwa haki za msingi za mume juu ya mke wake, pindi atakapomwita tu katika tandiko, basi mke asikatai kwa namna yoyote ile. Ni hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 3237 na katika Sahihu Muslim kwa nambari 1436, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata ghadbana 'alayha la'anatha al-malaikatu hatta tusbiha. Mume pindi atakapomhitaji mke wake katika tandiko, mke yule akakataa pasi na udhuri wa kisheria, na mume akalala hali ya kuwa na kinyongo na mke wake, hakika mke yule anatandikwa laana na malaika wa Allah mpaka asubuhi ya kesho yake. Bali imekuja katika riwaya nyingine ya Imamu Muslim kuonyesha namna gani swala ilivyokuwa ni zito. Anasema, walladhi nafsi biyadihi ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi fataba alayhi illa kana alladhi fi as-samai sakhitan alayha hatta yarda anha zawjuha. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, mume yoyote atakapomhitaji mkewe katika tandiko na akakataa mke yule, basi mke yule hatoacha kukasirikiwa na yule aliyekuwa mbinguni ambaye ni Allah mpaka mume atakapomridhia. Asiporidhia siku tatu, wiki, na aliye mbinguni na yeye amemkasirikia mke yule. Ni miongoni mwa haki za msingi kabisa. Wanaume wangapi wanalalamika na nyimwa na haki hiyo ya msingi na mke wangu? Huko ni kutojua haki za mume kwa baadhi ya wanawake, na sababu kuu mke yule hana dini na hafahamu hata ilmu ya dini. Hao ndo unamkuta hata akimaliza tahara yake anakoga kuanzia mabegani mpaka kushuka chini, kisa kichwani jana alipeleka saluni, amesuka, ametumia 16 hadi 17 alfu, anaona tabu kutia maji. Hakika anaishi na hedhi, anaishi na janaba na siku zote pasina yeye kutambua. Bal wajaa fi Jamii Tirmidhi, bali imekuja tena hadithi nyingine katika Jamii Tirmidhi min hadithi Abi Huraira, ni hadithi Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika kuonyesha uzito wa mume kwa mke, anasema lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, laiti ingelikuwa kusujudiana kunaruhusiwa, mimi Muhammad ningetoa amri mtu amsujudie mtu mwingine, basi wa kwanza kumpa amri hiyo angelikuwa mke, tungempa amri ya kumsujudia mume siku zote. Kwa kuwa sujud, kuangusha paji la uso mpaka chini, ni kwa ajili ya Allah peke yake, ndio maana ikashindikana. Walaysa hadha ayuha almuslimu faqat, bal jaa hadithun sahihun sarihun anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal. Hii hadithi ndiyo sasa yatosha wanawake wote kujua haki za waume zao.
Yatosha wewe baba, pindi mwanao anapotoroka kwa mume na kuja kwako, basi na wewe unamsikiliza na humrudishi kwa nguvu kule alikotoka. Vyovyote itakavyokuwa, hadithi hii ni ya kimataifa. Hadithi hii ni nguzo tosha katika maisha ya mke na mume. Hadithi hii kama ni zege inayozuia uzito wa nyumba, hii ndiyo zege. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi. Hii mara ya pili hadithi naisoma maisha yangu, hadithi hii sikuwahi kuiona. Kwa yule ambaye anasidia muujiza 30 za Mtume Muhammad, tulitoa katika msikiti wa Tungi baina maghrib mpaka Isha. Hadithi hii niliitaja, ndio mara yangu ya kwanza naiona na naitaja katika msikiti wa Tungi, na hii ni mara ya pili nairudia hadithi isiyokuwa na shaka hata kidogo. Anasema Mtume, walladhi nafsi biyadihi. Ndiyo kiapo cha Mtume Muhammad, siku zote ndivyo alivyokuwa akiapa. Alikuwa afanyi, alikuwa halambi mchanga. Anasema walladhi nafsi biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Nini anachoapia Muhammad? Haapi ovyo ovyo, na kiapa anachokiapia ni kizito. Anasema lau dakhala zawju ala zawjatihi waqad tasilu ad-dima'u walqayhu min ra'sihi ila rijlihi fajaat talhasu hadhihi al-awsakha wal-aqdhara bilisaniha lituzila an zawjiha hadha al-adha ma addat haqqahu, au kama qal. Anasema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Mume akiingia ghafla katika nyumba yake, huko alikotoka kapata matatizo, ana majeraha mwili mzima, kuanzia kichwani hadi mguuni, damu zinamtoka na usaha. Maneno ya Mtume haya. Mke akashtuka kwa kumwona mume katika hali ile iliyo mbaya, amepigwa vibaya sana, damu zinamtoka kichwani hadi miguuni, imechanganyika na uchafu mzito wa usaha. Mke hakuchukua tishu wala pamba wala taulo ya kufuta ule uchafu, bali ameamua kuondoa uchafu ule kwa ulimi wake. Anasema naapa bado atakuwa hajatimiza haki za mume wake. Akurambe anavyotaka yeye, aondoe damu ile na usaha. Mtume anaapa, anasema bado mtakuwa hamkutimiza haki za waume zenu. Ndugu Waislamu, inakuja hadithi nyingine katika Musnad al-Imamu Ahmad mjalladi wa 5 kwa nambari 242. Anasema nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na hii ni bishara kwa kila mu'min mwenye imani, mwenye ikhlasi na mwenye tauhid. Hapa una mke na kule tayari kuna wake umeshapewa. Kule kuna wanawake wanajua kabisa mume wangu ni fulani, na siku zote wanaomba dua ufe leo kesho. Anasema yule wa duniani yatosha, kashakaa naye miaka 10 sasa tunamhitaji sisi wa huku. Ikifika sehemu mume hapati raha ndani ya nyumba yake, kero za mke, wengine wana kero na maudhi yaliyo mazito. Taarifa inafika kwa yule hurun ain ka amthali lu'lu'il maknun. Inapomfikia kule, wao wanawalaani wanawake wa hapa. Sikilize hadithi inasemaje: la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min alhuri al'ini la tu'dhihi qatalaka Allahu qatalaki Allahu fa innama huwa dakhilun indaki yushiku an yufariqaki ilaina. Mke wa duniani akimdhuru na akimudhi mumewe, taarifa zinafika mbinguni, peponi, kwa wanawake hurun ain. Wanafika hatua wanasema, wewe mwanamke, wewe huyu wa ardhini anasemeshwa, usithubutu kumkera tena na kumuudhi huyu mume wetu. Ukiendelea kufanya hivyo, wanamwombea, wanamwapiza. Kisha anasema nakumbuka ya kuwa Huyo ni amana tu, ipo kwako muda mfupi, hivi karibuni ataachana na wewe na anakuja kwetu. Allahu akbar. Kam min azawjati man tukallifu shatatan wa taqulu ghalatan wa tukthiru laghatan. Wanawake wangapi ambao wanaleta jeuri ya hali ya juu kwa waume zao? Wanawake wangapi hupandisha sauti juu ya waume zao? Wanawake wangapi wanakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji? Nataka nimtulize, nataka nimshike. Mpaka mashekhe na madai wanapata message kama hizo. Shekhe, samahani, mimi ni mwanamke wa Kiislamu, kuna kombe yoyote ya kumtuliza mke mume? Kumbe kasahau kwamba ulimi wake ndio uchawi kuliko uchawi wote. Huduma zake, harakati zake, muamalati zake zatosha yeye kumkamata mume kuliko hata kwa dawa. Na dawa siku zote huisha, na ikiisha nguvu ndipo unaona waume wengi wanawaona wake zao kama vinyesi. Allahu akbar. Kam min azawjati yu'dhina azwajahunna, wanawake wangapi wanawaudhi waume zao mpaka inafika sehemu hata yasila darajatun anna الزوج يتأخر الرجوع إلى بيته من أجل أذى زوجته. Mpaka inafika sehemu mume shughuli zake za kila siku anaweza kamaliza mapema, lakini kurudi nyumbani mapema anaogopa ule utulivu alioahidiwa na Allah nyumbani kwake haupo tena. Nyumba imebadilika, imekuwa jahim na jahannam. Anazuga huko mitaani mpaka muda wa kulala unafika na anakwenda. Lakini rudisha upande wa pili, waume wangapi wanatamani kumaliza kazi zao au hata kukatisha, akikumbuka utulivu anaupata nyumbani kwake. Ndugu Waislamu, tunasema fala haula wala quwwata illa billah. Allah ndo anastahiki kushtakiwa na kulalamikiwa juu ya haya yote yanayojiri katika familia zetu za Kiislamu. Wa kam min az-zawjati man tusbihu wa hiya nawama wa tumsi wa hiya lawama ta'tamidu fi 'amali al-bayti 'ala al-khadimat wala ta'rifu illa al-khuruj ila as-sahibat wadh-dhihaba ila al-hafalat fala dina yarudduha wala khuluqa yuqawwimuha. Wanawake wangapi ambao kila anapoamka huchelewa kuamka. Mume anaamka saa 12, saa 1 asubuhi anaenda kazini. Wa kumwandalia si yeye, yeye ni bingwa usingizi. Jioni inapoingia yeye kazi yake ni lawama dhidi ya mume wake. Kazi zote za nyumba anamtegemea house girl au house boy wa ndani. Hakuna anachojua zaidi ya kutoka kila siku kuenda kwa mashosti na mashoga na marafiki. Akinyanyua miguu ni kwenda katika hafla mbalimbali. Hana dini inayomrudisha nyuma na hana tabia inayomsimamisha juu ya yale mabaya anayoyatenda. Tad'u bilwaili wathabur, na siku zote analalamika na hatosheki na anamlaumu mume kuwa yeye tokea amemuoa hajawahi kuona kheri juu yake. Imekuja hadithi sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporudi safari zake mbili za kimataifa, al-Isra wal-Mi'raj, aliwaita wanawake na akawaambia, ya ma'shara an-nisa tasaddaqna wa akthirna min al-istighfar fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar. Enyi wanawake, toeni sana sadaka, kithirisheni sana kuomba msamaha kwa Allah, kwani huko nilikokwenda mbinguni nimekuta nyinyi ndiyo watu wa motoni kuliko watu wote. Akasimama mama mmoja anasema, ya Rasulullah, fama baluna akthara ahli nnar, kwa nini sisi tuwe ndio tunaongoza kwenda motoni kuliko wanaume na kuliko viumbe wengine? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akasema katika maneno yaliyo mazuri kabisa, akasema ya kuwa tukthirna al-la'na wa tukaffirna al-ashir, kwa sababu ya ndimi zenu hamjui shukrani siku zote, mnakithirisha sana maneno ya lawama na laana juu ya waume zenu, na mnapinga kheri alizowafanyia. Katika riwaya nyingine imekuja hata akifanyiwa ihsani miaka 10 20, mume katereza siku moja na kamkosea, anamwambia tokea umenioa sijaona kheri kwako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwaga sera hizo kwa wanawake wa Kiislamu. Ndugu Waislamu, imefika sehemu katika Uislamu mwanamke haruhusiwi kutoka nje ya nyumba ya mume wake mpaka mume atoe ruhusa. Ayyuma mra'atin kharajat min baiti zawjiha biduni idhni zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'a. Mwanamke yoyote atakayetoka nje ya nyumba yake bila ya idhni ya mume wake hulaaniwa na malaika mpaka atakaporudi. Wangapi wanatoka bila ruhusa za waume zao? Bali imekuja hadithi, mwanamke haruhusiwi kufunga funga yoyote ya sunna mpaka ruhusa atoe bwana mkubwa. La tasumu mraa wa zawjuha shahidun illa biidhnihi au kama qal kama jaa dhalika fi Bulughi lmaram, kitabu kilicho maarufu Bulughu lmaram. Tazama hadithi hii, haruhusiwi mwanamke yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kufunga funga ya sunna mpaka kwa idhni ya mume wake, amwambie kesho nataka nifunge, unanipa ruhusa au utanihitaji siku ya kesho, hutaki nifunge. Akhbari ni nzito, na kitu kinachonishangaza mimi kama dai, wakati wa harusi wanafunzwa kipi wanachofunzwa tunashindwa kujua. Vibibi vizee vinavyokana watoto wa kike na wake zetu na kudai wanawaandaa, sijui wanawaandaa kwa kitu gani. Maandalizi bila ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala sio maandalizi. Sadaqa ash-Shafi'i hina qal al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu ash-shaytani. Al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i anasema ilmu bwana ni mtu atakapokwambia Allah kasema, umuulize kasema wapi, akurejeshe katika Qur'an. Mtume kasema, akurejeshe katika hadithi zilizo sahihi, au masahaba wamesema. Yani ilmu iliyo sahihi ni kutumia kauli za Allah na kauli za mtume wake na kauli za masahaba na wana wa chuoni. Lakini kuwaita na kuambia chereko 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 chereko, hakuna. Vichereko ndo vinawaharibu mabinti wa Kiislamu. Ndugu Waislamu, ismahu li alana an antakila bihadaratikum ila albalaghi alqurani alkarim. Baada ya kusikia hadithi hizi chache zinazowapa nguvu za hali ya juu waume dhidi ya wake zao, baada ya kusikiliza maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi sasa na kuombeni turudi katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Qur'ani tukufu inazungumziaje maisha mazima ya mke na mume? Tukianza na 19 hadi 21 An-Nisa sura ya 4. Allah subhanahu wa ta'ala anajenga nyumba zetu. Kuna mambo katuelekeza, kuna mambo katutahadharisha, kuna mambo katukemea. Sikiliza anasemaje: Ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhaluhunna Tadhhabu biba'dhi ma ataytumuhun wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna illa an yatina bifahishatin mubayyinah wa'ashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Enyi mlioamini, Abdullah ibn Mas'ud anasema ukisikia ndani ya Qur'ani enyi mlioamini, tega masikio, acha kila unachokifanya. Kuna mawili, kuna kheri unaelekezwa au shari unatahadharishwa. Na kwa utafiti mdogo niliofanya, aya zilizokuja kwa ya ayyuhalladhina amanu ni zaidi ya 88, na kuna khutba tayari nimeshaiandaa katika mafaili yangu, wito 88 za Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu, zote zinazosema ya ayyuhalladhina amanu. Allah akiridhia hilo, tutakuja kuzimwaga katika mimbari hii tukufu insha al-Maula jalla fi ula. Sikiliza wito huu kwako, enyi mlioamini, si halali kwenu kuwarithi wake zenu kwa jeuri. Kuna wanawake wengine Allah amewajalia wana pesa, anapata kwa njia yake, ama kafanya kazi kwa ruhusa ya mume wake. Kiridhia hilo, tutakuja kuzimwaga katika mimbari hii tukufu insha al-Maula jalla fi ula. Sikiliza wito huu kwako, enyi mlioamini, si halali kwenu kuwarithi wake zenu kwa jeuri. Kuna wanawake wengine Allah amewajalia wana pesa, anapata kwa njia yake, ama kafanya kazi kwa ruhusa ya mume wake au kaachiwa urithi. Baadhi ya wanamume wanawatikisa na kuwanyang'anya zile pesa. Tena kinachosikitisha, anaweza akatoa katika mkono wa mke wake wa halali na akampelekea mwanamke wa nje. Yapo na yanatokea. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna. Qur'ani inasema mkiwachoka wake zenu msiwazuie kuolewa na wanaume wengine. Kuwataka hamuwataki, mkiwaacha mnapiga mahesabu, huyu kwa hivyo alivyosimama akimaliza eda anaweza kaolewa. Tabia za wanaume. Na bahati nzuri mimi ni kijana mwenzenu, nitapiga mule mule biidhnillahi taala. Anasema Qur'ani, wakati wa kuacha, anataka kumwacha. Kuna baadhi ya wanaume wana visa na aya hii inathibitisha hilo. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna, kwamba mnawapa masharti ili kwa kuwa tayari moyoni hayupo, ushamchoka, kumwacha unahofia atakuja kuolewa, humtakii mema, kwako hayupo na kwa mwingine hutaki awepo. Alafu ikifika sehemu mnawapa ugumu na uzito ya kuwa ukitaka nikuache basi nirudishie nyumba fulani niliyokuandikisha siku fulani. Anasema Qur'ani si ruhusa kuwanyang'anya kila mlichowapa, illa an yatina bifahishatin mubayyina, mpaka watakapokuja na maovu yaliyo wazi wazi, machafu wazi wazi wanafanya, mnaweza mkachukua majukumu ya kuwaadabisha, kuwanyang'anya baadhi ya mliowapa. Waashiruhunna bilma'ruf, jitahidini nyinyi kina baba muishi na wake zenu kwa uwema. Fa in karihtumuhunna, mkiwachukia msichukue pupa ya kuacha. Talaka ni nzito. Imekuja hadithi katika Bulughul Maram, japokuwa Abu Daud ameipitisha, Ibn Majah ameipitisha, Al-Hakim ameipitisha, lakini Abu Hatim anasema katika kitabu chake cha Al-Ilal mjaladi wa kwanza, hadithi hii ni dhaifu, imekuja katika daraja ya mursal. Na hadithi mursal sio hadithi iliyotumwa, rasala yursilu mursilun mursalun, haiji katika namna hiyo.
Mursal ni kama alivyosema Sahibu al-Baiquniya katika mashairi yake yaliyo mazuri kabisa wakati akizungumzia hadithi na fani zake na daraja zake. Niwaonjeshe kidogo pale aliposema abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila wadhi min aqsami alhadithi iddah wa kullu wahidin ata wa haddah awwaluha as-sahih wa huwa ma ittasal isnaduhu wa lam yushadh aw yu'al يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنبأني الفتى كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة معنعن كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راو لم يسم وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك. Alafu akasema ومرسل منه الصحابي سقط وقل غريب ما روى راو فقط. Ukisikia hadithi hii ni mursal katika fani ya mustalahul hadith, ni hadithi iliyo dhaifu. Na mursal manake ni hadithi ambayo katika wapokezi wake hakuwepo sahaba. Sharti ya kupokea wale wanaomsikia mtume wawe masahaba. Haiwezekani yule wakati asiwepo apokee Abu Hanifa moja kwa moja kwa Mtume Muhammad wakati hakuwahi kuonana naye. Ni hadithi ambayo ndani yake katika wapokezi hakuwepo na sahaba, inakuwa automatically dhaifu, kwa sababu bila ya mapokezi ya masahaba nani atakuwa amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na hadithi yenyewe inasema abghadul halali inda Allahi at-talaq. Baadhi ya ulama wanasahihisha, lakini Abu Hatim katika Al-Ilal mjallad wa kwanza anasema haingii akilini, hadithi ni mursal, hakuwepo katika wapokezi sahaba wa Mtume, na vile vile ni dhaifu, hata kiakili haiwezi ikaingia. Halali inayochukiza mbele ya Allah ni talaka. Halali tayari imekuwa ni halali, alafu Allah anaichukia, asema hata kiakili haingii. Abu Hatim, na wala sio maneno yangu. Ndugu Waislam, Qur'ani inamwaga sera sasa. Ikiwa una mpango wa kuongeza mke, kuna baadhi ya wanaume kamchoka mke wake, anataka kumwacha amuolee. Mbinu tunazotumia huyu kwa uwivu alizonazo, nikichukua jiko atadai mwenyewe talaka na ninampa. Qur'an nasemaje? Wa idha aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhunna shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Mtakapohitaji kuoa wake au mke mwingine, kubadilisha mke kwa mke, unataka kumuondoa yule, unataka kuoa mwingine, wakati yule uliomuoa unayetaka kumwacha, unayompigia mahisabu ya kumwacha, Qur'an nasema kinachokutia uzito, umetoa sana gharama kwake, unapiga mahesabu namna gani utamwambia nirudishie. Kuna kesi nimewahi kuipata, mume baada ya kustarehe na mke amemuoa mtoto mdogo, anaweza akawa sawa na mjukuu wake, akamzalia mtoto mmoja akamuacha. Visa alivyomfanyia, anamwambia dhahabu nilizokupa nirudishie.
Kamtafutia mtego kiasi ambacho mke mwenyewe ataomba talaka kwa sharti kwamba ukiniomba nirudishie dhahabu nilizokupa. Qur'an nasema mkipigilia mahesabu ya kuwachukulia kile cha thamani mlichowapa, kumbukeni ya kuwa mnachukua dhulma na madhambi yaliyo wazi kabisa. Angalia Qur'an nasemaje? Wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Nyinyi wanaume mna akili kweli? Vipi mtawachukulia kile mlichowapa wakati mmeshaingiliana nao sana kimwili? Kumbukeni ya kuwa ahadi zilizopita wakati mnaozeshwa na mashekhe misikitini zilikuwa ni ahadi nzito kabisa, na kwa utafiti wa kina kabisa ndani ya Qur'ani nzima, ahadi hizi nzito zilizokuja na sigha hii mithaqan ghalidha, ukisikia kwenye Qur'ani mithaqan ghalidha ni ile ahadi nzito ambayo hakuna nzito juu yake au zaidi yake. Qur'ani imetumia katika sehemu mbili tu. Mitume wakati wanakabidhiwa utume, Qur'ani inasema kwamba nimeingia mkataba mzito na ahadi nzito na manabii wakati nawateua na kuwakabidhi jukumu hilo la kufikisha ujumbe. Alafu ahadi hiyo hiyo nzito Qur'ani ikaja ikaitumia pindi mke na mume walipokubaliana kufunga ndoa. Kwa hiyo hii mithaqan ghalidha imetumika sehemu mbili, kwa mitume walipopewa utume na mke na mume wakati wanapewa kuoana. Ndugu Waislamu, Qur'ani inaendelea 34 35 An-Nisa, pale iliposema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanawake ndio wasimamizi, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kwa yale ambayo Allah amewafadhilisha baadhi yao kwa baadhi. Wa bima anfaqu, na kile walichokitoa min amwalihim, katika mali zao. Angalia wanawake sifa walizopewa. Fasalihatu, na wale wanawake waliowema, qanitatun, wenye kutii amri za waume zao, hafidhatun lilghaibi, hata mume akiwa mbali anaendelea kulinda heshima ya mume wake. Bima hafidha Allah, kwa zile amri ambazo Allah amewaelekeza, kwa namna Allah alivyowaagiza. Wallati takhafuna nushuzahunna, enyi wanawake, enyi wanaume, mtakapogundua wake zenu wanabadilika tabia siku hizi, wamekuwa na jeuri, wanawaasi, wanawarudishia maneno, ukimsema anakunja mdomo, anapuliza pua, anaguna. Mabadiliko fulani mkiyagundua kwa wake zenu, mwashikisha adabu kupitia njia hizi. Qur'an nasema fa'idhuhunna, wapeni sana mawaidha, wapeni maneno ya Allah, mpe hadithi zilizopita. Mtume anasema hata ukiramba usaha na damu kwenye mwili wangu bado hujanitimizia shauri yako. Mtishe kwa maneno ya Mtume. Hakubadilika. Wahjuruhunna fil madaji, muwahame katika tandiko, sio uende katika nyumba nyingine, mule mule ndani uhame, usilale naye kitanda kimoja. Hii Qur'ani inajua inakera sana wanawake. Hakubadilika katika stage ya tatu, wadribuhunna, muwapige. Mtume amefafanua akasema darban ghaira mubarrih, upigaji usiomuumiza. Tena baadhi ya wanawachuoni wakasema chukua kanga ufunge vifundo umtandike nalo, lakini kwa wanawake wa Dar es Salaam, jiji la gharama, fundo la kanga bado hawezi kushika adabu. Lakini suluhisho sio ngumi na mateke, pia hilo pia muwe nalo makini. Sasa Qur'an inasema fa in ata'nakum, baada ya kutumia mbinu hizi tatu, wakawatii, wakawasikiliza, wakaacha vituko vyao, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie na nyinyi visababu visababu, ili mradi umuondoe ndani kwenu. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Angalia mahakama kuu, mahakama kuu ya majumba, mahakama kuu ya maisha, mahakama kuu ya ndoa inasemaje? Nyinyi ndugu wa pembeni, mkishasikia tu, mkishagundua kuna mgogoro baina ya mke na mume, hao wanenu waliooana, haraka kabisa leteni wajumbe upande wa mume, wajumbe upande wa mke.
Nasikitika kuona kesi za Kiislamu zinapelekwa serikali za mtaa. Qur'ani inasema pande zote mbili za mume na mke, yule mwenyekiti hakuhusu, si baba yako wala kaka yako wala mjomba wako. Kwa nini ashiriki katika kesi kama hizi za ndani na za siri? Qur'an nasema ziwepo pande zote mbili, upande wa mume waje ndugu, upande wa mke waje ndugu. Jambo lisitoke nje, iwe siri kabisa. Wako watakaofurahia migogoro ya ndoa zenu, sisi ndo tunatoa siri zetu. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, hao wasuluhishi wa pande mbili wakiwa wana nia, wametia nia na azma kwamba tutawapatanisha, Mwenyezi Mungu atatia taufiki yake, watapatana. Lakini ukitoka hapo, hii mara ya 8 sasa tunaitwa leo bwana pote ile ambayo leo tunaenda kubomoa, basi ndoa inabomoka kweli. Inna Allaha kana aliman khabira. Ndugu Waislam, nikimalizia na hii inayopatikana katika An-Nisa 128 hadi 130, Qur'ani tukufu inasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada, na mwanamke na yeye akigundua mume hamthamini tena, anampuuza, anamfanya kama msichana wa ndani wa kazi, amekuwa na majibu ya mkato, wapi pa kukimbilia? Qur'ani inasema pande zote mbili ziendelee kuitwa, fala junaha alaihima an yusliha, hakuna tatizo wakisuluhishwa baina yao, an yusliha bainahuma sulhan, pasuluhishwe baina yao suluhu iliyo nzuri, wasulhu khairun. Jamani, na sulhu ndio bora. Wa uhdhirat al-anfusa ashuh wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum. Nyinyi wenye wake wawili nyie, angalieni, hata mkiwa makini na ule uadilifu wa moyo baina ya wake zenu hamtoweza. Kuna ule uadilifu wa moyo, moyo kumpenda nani zaidi, hamtoweza moyo ukasawazisha ukawapenda wote 100%. Kinachoangaliwa katika kutoa na huduma na mambo yote ya msingi wawe sawa sawa, hata kama moyo utaelemea kwa mama Rahma au kwa mama nani. Qur'ani inajua hilo. Fala tamilu kulla almaili, basi msielemee sana upande ule. Fatadharuha kalmuallaqa, mkamwacha yule wa pili kama feni iliyotundikwa. Wangapi wanafanya hivi? Juzi juzi mtu ananiuliza swali katika dini, mke baba yake ananiuliza swali, anasema mwanangu karudishwa ndani miezi 9 yuko kwangu. Mume anasema namfundisha adabu. Nikamwambia vijana wa Dar es Salaam wanasema inawezekana kafulia yule, maisha yake magumu, anatumia kisingizio, namfundisha adabu. Miezi 9 unamrudisha kwa wazazi wake, shilingi utumi, unamfundisha adabu gani? Nikasema napiga mule mule. Dar es Salaam jiji la gharama, kuna maneno ya ajabu ajabu. Sasa wanaume wengine akiona maisha magumu anamrejesha, ambia namfundisha adabu, kumbe mambo magumu huko. Badala ya kumwambia mkwe na ami yake tusaidiane kidogo, mambo magumu, hata kusaidia ndugu zako washakuwa wale. Miezi 9 unamfundisha adabu. Qur'an nasema, ndugu Waislamu, Qur'an nasema wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan minhuma kullan min sa'atihi. Ikifika sehemu imeshindikana suluhu, imeshindikana kabisa kumpatanisha mke na mume, wote mnaona hapa hakuna kheri, ni kuachana tu, basi Allah anasema kwamba waachane, na yeye atahakikisha kila mmoja katika wale walioachana atamtafutia yeye katika wasaa wake riziki iliyo nzuri. Wa kana Allahu wasi'an hakima, na Allah subhanahu wa ta'ala siku zote ni mwenye wasaa za hali ya juu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim huwal barrul karim. Wa as'alu Allaha al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasin lah. Ndugu Waislam, na wasia tena na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na momba sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Nahitimisha hotuba yangu hii kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au tukio lililotokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mmoja aliolewa, Na bwana mmoja anaitwa Thabit ibn Qais, mahari aliyompa ilikuwa ni hadika, bustani moja kubwa sana na maarufu, ina kila kitu. Ndio alimtunuku mke wake kama mahari yake. Lakini kwa bahati mbaya bwana Thabit alikuwa na sura mbaya. Mwanamke alimvumilia, alimvumilia, imefika sehemu kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, inna Thabitan la uibu alaihi khuluqan wala dina, kwamba ewe Mtume, mume wangu kwa kweli hana kasoro katika dini na hana kasoro katika tabia, lakini akrahu fil islami alkufr au kama jaa, lakini nachohofia huko tunakokwenda na maisha yetu, mimi naogopa nitatoka katika Uislamu. Mtume akamwambia vipi? Akasema kwa kweli sura yake hainivutii Mtume, mpaka wakati ananiingilia natamani kumtemea mate sura yake. Sasa Mtume, bora nikwambie kweli, moyo una ganzi. Jamani, Uislamu ni dini ya kimataifa. Dini zingine mnaozeshwa milele, hamwachani. Hivi mgogoro katika baina ya wanadamu jambo la kawaida. Wakati mwingine ulimi wako unang'atwa na jino lako. Kwa nini? Kwa sababu ya kukaa karibu. Sasa Uislamu ni dini sio ya utumwa. Dini zingine ndio dini za utumwa. Unaposema hakuna kuachana, ina maana hata kigombana ukifanyaje hakuna raha. Lakini Uislamu unasema ikibidi muachane. Angalia khulu ya kwanza katika Uislamu ulipokuja. Mtume akamwambia yule binti, ataruddina alaihi hadiqata, unakumbuka bustani kubwa aliyokupa kama mahari, uko tayari kumrejeshea? Akasema naam, niko tayari kumrejeshea. Mtume akamwita Thabit, akamwambia mama huyu moyoni tena asema haupo, na Uislamu unasema ndoa inajengeka kwa mapenzi na kwa huruma na kwa kupendana. Kwa kuwa hana ndoa hakuna hapo. Wanawake sio watumwa. Akikuchoka na yeye anakwenda kwa kadhi wa Kiislamu anasema nimechoka, naomba nimrejeshee mahari yake. Kwa hiyo mahari ikawa hadika, bustani akarejeshewa bwana Thabit, na ikawa Mtume akamwambia taliqha talqatan, muache talaka ambayo imetoka moja kwa moja. Ndivyo ilivyokuwa, na hiyo ndio khulu ya kwanza katika Uislamu. Kisa hichi nahitimisha kwa hotuba yangu kuonyesha kuwa wake zetu sio watumwa. Ikifika sehemu wakishindwa kutuvumilia, watakwenda kushtaki kwa makadhi na mamufti, na hatimaye kile tunachoringia kwa kuwapa kitarejeshwa, na mwanamke hatimaye atarudi kwa wazazi wake. Allahumma a'izza al-islam wal muslimin. اللهم وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم نعوذ بك من كيد الكائدين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وحقد الحاقدين وسحر الساحرين وعين العائنين وشماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم اهدنا واهد أولادنا واهد شبابنا واهد بناتنا واهد نساءنا واهد زوجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.